Na mtazamaji, bila shaka wakati ambao umekuwa mkisubiri kwa muda umefika sasa, ili tuweze kujua mawili matatu kuhusu Njoroge. Na kama wengi wanavyouliza hapa maswali hayo, wacha tumwache ajibu mwenyewe. Njoroge, karibu kwenye studio zetu.
Santi Kanze na Lulu.
Sasa la kwanza, najua tungependa kujua umetoka wapi na nini na nini, lakini watu wanashangaa unavyotabasamu, hawaoni mapengo. Manake wanajua yule Njoroge kwenye Papa Shirandula ana mapengo. Imekuwa kwaje leo?
Nawaambia watazamaji, mambo ya meno inakuwaga ni talanta ya kibinafsi, inakuwaga ni ya jaro, ndio kukuhakikishia unapata mambo venye inafaa kuwa. Kwa hivyo using'ang'ane sana kujua meno, nikikwambia hautajua na utamu wa kipindi. Tuendelee kuangalia kwa Papa.
Ehe. Lakini wajua watu wengi wanauliza Njoroge ni jina lako halisi ama ni jina la kiusanii?
Hapana. Majina yangu kamili inajulikana kama Ken Gichoya Mushira. Nimezaliwa Kirinyaga County, Gichugu, huko Kianyaga, mahali kunaitwa Kianguruwe. Mahali nguruwe nakaa ni kama pigs. Manguruwe. Lakini si kazi zile za wale wa mabunge.
Na labda familia yako, je, una familia? Manake watu wengi pia wanauliza kama yule bibi ambaye mnafanya naye mchezo katika Papa Shirandula ni mke wako.
Mama Firethi si mke wangu, ni mke wangu kwa kuigiza, lakini mke wangu wa saa anajulikana kama Victoria Dunge. Na nina watoto watatu. Nina kijana anaitwa Bradley Musau, ako kidato cha kwanza Kianyaga High School. Na nina msichana anaitwa Natalie Waithera na kakijana kadogo Jamba. Baby Jamba ule sasa ndiye analeta raha kwa nyumba, unajua. Sasa hii watoto wameshakuwa wakubwa, wasikia mimi ni mzee form 1.
Ehe.
Sawa sawa. Sasa tuweze kujua ulianza safari ya usanii wapi na lini?
Yes. Kwa kweli usanii nilianza zamani sana, sababu nilianza wakati nilikuwa kwenye kanisa. Nilikuwa naigiza kwenye Deliverance Church Ongata Rongai. Kuna mzee alikuwa anaitwa Walker. Pastor Walker ndiye alikuwa anatufanyisha drama. Unge imagine nilikuwa napatiwa zile role ambazo watu wamekataa kama ya Judas Iscariot. Tunajua wakati wa Christmas zile tuigiza mchezo wa Yesu.
Naam.
Ile part ambayo kila mtu anakataa, mimi ndio nilikuwa nachukua Judas Iscariot nilikuwa nafanya. Nikaenda primary school nikakuwa pia napenda kuigiza sana, napenda kuonekana.
Naam.
Alafu nikaenda Baricho High School, ndio sasa talanta yenyewe ilijitokeza. Baricho iko huko Kirinyaga. Nikakuwa best actor mara kadhaa kwa provincial drama festivals, kwa nationals pia nikachukua Judy Kitas Award. Kutoka hapo nikakuwa na ile wito wa kupenda sana kuigiza, nikaenda Kenya National Theatre, nikajifunza uigizaji zaidi, nika travel, nikaanza kufanya. Alafu kidogo ndio mzee mmoja anaitwa Joel Otuko akaniambia, we bana, unafaa ujaribu comedy. Comedy inaingiana sana na sura yako. Ndio nikaanza kuigiza na nikajipata kwa Papa Shirandula. Although tumeingiza kwa vipindi mingi. Kuna kama In True Colors, Ridiculous ile ya kwanza nilikuwa natokelezea, Red Corner, nikaanzisha kipindi chetu kwa kinaitwa Crazy Kenyans. Kutoka Crazy Kenya ndio tukaingia kwa Papa Shirandula. Na tuseme kweli Royal Media imetujenga hasa Wachira Waruru. Alitujenga sana sababu aliamini vipindi vya local. Akatupatia nafasi na wakatuangalia vizuri kwamba msanii sasa anaweza ishi vizuri bila kufikiria mambo mengi na kuangalia usanii kabisa.
Labda kwa mtazamaji huko nje angependa kujua labda uliitwa vipi na Papa Shirandula katika show ya Papa Shirandula, ulikuwa wapi, ulihisi vipi hadi ukaungana na kikundi hicho?
Papa Shirandula wakati kilikuwa kinaanza, nilikuwa pale theater, nilikuwa nafanya comedy stand up. Alafu nikasikia kuna auditions. Auditions ni kama ile interview ya kutafuta waigizaji.
Naam.
Nikaitwa na mzee Kibwana Onguso wakiwa na Bukeko Charles ambaye ndiye Papa Shirandula. Nikafanya audition Njoroge, tulikuwa watu kama watano. Tukafanya audition na ikaonekana huyu jamaa ana talanta. Nikachukuliwa na kutoka hapo kipindi kikaanza. Kwa hivyo nasema tulianza Papa mwanzo kabisa na nili through audition, na ndio nawaambia wale watazamaji nyumbani ambao wangependa kuigiza, sana sana usiseme watu ungependa kuigiza unataka kutokelezea tu mahali. Wengine wanapiga simu wakisema niingie kwa kipindi chenyu. Namwambia hapana, kuna njia. Upitie pale Kenya National Theatre, Upitie mafunzo ya kuigiza, uonyeshwe unafaa kusimama wapi na nini. Kisha jina lako itajulikana na wajulikana wenye kutengeneza sinema na vipindi watakujanga pale theater kutafuta talanta, na probably ukiwa na talanta mzuri hautapitwa.
Utapita. Sasa tunataka kujua ukiwa unatembea huko nje, maanake wengi wanakujua kama Njoroge. Je, unaweza kutangamana vipi na watu ambao tuseme mashabiki wako?
Mashabiki.
We? Noma. Ni noma. Ni noma. Saa zingine mpaka watu kushika kwa streets. Njoroge ni wewe. Anataka kufungua mdomo angalie kama hiyo meno iko.
Ehe.
Wengine wanakushika waamini ni wewe, ana feel sasa amekuona ni kama amegusa Mungu. Hata nakumbuka wakati moja nilikuwa Eldoret nafanya road show ya kampuni ilikuwa inaitwa Luminac.
Naam.
So nilikuwa katika road show, tunapita kwa road show, wa mama wa soko akasikia Njoroge wa Papa Shirandula ako area. Nakwambia walikuja wakanitoa kwa roli, kwa road show truck, wakanibeba. Una imagine nimebebwa na mama. Niko tu huko juu naruka ruka hivi juu. Brrr, mpaka kwa soko wakanipatia mazawadi gunia kama tatu za waru, ma vitunguu, yani kwa furaha, lakini bora niwahutubie umati umesimama, Njoro utoki hapa kama hujatumalizia starehe zetu. So na imagine inakuwa ni ngumu, lakini pia inafurahisha kwa roho, sababu ukijua ile kazi si ufanya venye si take time kujiingia kwa usanii, alafu pia umeingia huko nje na kwa ukiona watu wanaku appreciate unafurahi sana.
Nafurahi sana.
Kuna watu wanauliza, nimeona kama maswali matatu hivi, wanauliza iwapo unaokoka, umeokoka kumradhi.
Sijaokoka, lakini bibi ndiye ameokoka. Mama ndiye ameokoka na najivunia sana.
Sawa sawa. Sasa wengi wanasema hebu kidogo vua kofia, maanake unaona kama kuna kitu unaficha.
Ah, kofia.
Hawakuoni vizuri.
Ndio huyo Man Njoro. Handsome actually, mimi ndio the most handsome man kutoka Maragwa. So una imagine na wengine wanakaa namna gani, ukiniangalia unaona photocopy ya
Kuna wengi Lulu naona wanasema ya kwamba tunawadanganya watazamaji kwamba huyu ni Njoroge kwa kikweli kweli. Sasa nitapenda mwelekezi acheze kidogo picha za Njoroge akiwa anaigiza, alafu turudi kwa Njoroge arudie yale yale lilofanywa kwenye kile kwenye ile picha, alafu ndo tukatatanisha tujue kama ni Njoroge ukweli ama ni mazingaombwe.
Sawa, twende kazi.
Hiyo wimbo hata uijui Njoro na vile ni.
Ah, hiyo ni wimbo ya kukufisha mtu. Ile wimbo mzuri saa hii ni wimbo ya digital. Digital.
Hiyo ni wimbo gani sasa?
Wimbo ya kisasa.
Kama gani?
Fibo ina chapa. Fibo chapa. Fibo ina chapa. Nye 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 nye. Hatutaki nye nye nye. Ukileta nye nye nye. Fibo
chapa.
Ndugu na madada, nataka kuona fimbo inachapa. Inakuwaga fimbo inachapa. Fimbo chapa. Nye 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 nye. Hatutaki nye nye nye. Ukileta nye nye nye. Fimbo chapa.
Na Man Njoro, mbali na uigizaji, labda watazamaji wangependa kujua unafanya nini?
Apart from uigizaji, mi hufanya usanii kama MC wa events, mtu akiwa na harusi, nakuja na kuwa master of ceremony, na pia fanya companies wanatuitanga saa zingine tukiwa kikundi yetu ya Papa Shirandula wanatuita corporate event, saa zile wanafanya launch ya kitu wanatuita. So sana sana si husika usanii. Pia mimi mwanabiashara Rongai, ninafanya biashara ya kuuza mvinyo. Mimi ni adui ya Mututho kiasi, si sana. So nina bar, ninauza Rongai na bar and restaurant, ninauzia watu huko Mayor Road chakula. Na pia mimi hufanya mambo ya real estate. Tunanunua shamba, tunafanya kukatakata, tunauzia watu. Mambo kama haya. Yes.
Na mwingine anauliza kisomo chako. Umesoma shule wapi? Je, umefika chuo kikuu au?
Okay, me apart from kole, mambo ya theater, mwisho kabisa ilikuwa ni high school. After high school ni mimi niliingia straight Kenya National Theatre. Okay, nimeacquire some certificates, lakini zile certificates hazikunisaidia manake ma certificates za computer, diploma ya computer sijawahi practice.
Life yangu yote imekuwa ni kwa usanii. So hata ile nilisoma ilikuwa nilikuwa nalazimishwa na wazazi, enda kole, lazima ukitoka high school uingie college, lakini roho yangu mahali ilifika ni kwa usanii na nikatulia. So mimi nashukuru sana nilipitia through theater, sababu hapo ndio maisha yangu yapo.
Katika hali ya kumalizia malizia, maanake tunaambiwa na mwelekezi kwamba muda umepotea. Pengine ungeweza kuambia wale wasanii chipukizi ambao wako kule nje, ambao wanakutizama na wana azma ya kuwa kama wewe, utawapa mawaidha yapi mawili matatu?
Mwanzo kabisa wasanii ambao wako huko nje, changamoto kubwa ni wakati tuko saa hii media imefunguka sana.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima ujionyeshe na ukuwe, lazima ukuwe shupavu, as in hautaonekana kama hujajitokelezea. So watu wakijitokelezea ni kumaanisha wasigojee watu wakati wataitwa kwa Papa Shirandula. Watengeneze sinema zao, utengeneza vipindi vyenyu, stori zenyu, hadithi za huko mitaani, tuziandike, tuziweke kwa print, tuziweke kwa picture ndio iweze kuonekana. One is that. Ya pili ni hakikisha kwamba unapitia kwa usanii kama theater.
Naam.
Theater pale, ukipitia pale utakutana na madirector, utakutana na wasanii wengine na utaweza kujulikana. Na ukijulikana, kuna watu wana talanta. Na imagine kama Otonglo ili take only one platform mbele ya president na usanii yake ikakuwa sasa, hata sasa kama Otonglo si fan, yeye ni Otonglo sana wa prezo. Una get? Kwa hivyo lazima wa take time ya kucreate talent yao na waipike vizuri na uilete tuione.
Njoro, wengine wanadai kwamba ulikuwa unaongoza migomo shuleni, ni kweli?
Yes. Zi. Hapana.
Wanasema hapa wanafunzi wenzako wanasema ulikuwa ukisoma Baricho Boys.
Wanafunzi wenzako.
Unajua ilikuwa Baricho kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa peer influence. So wakati mwingi ulikuwa unakuta watoto wanafunzi wakati wa migomo hatujuani, sababu majina zenye zinatumika huko ni Cobra, China, nini. So wakati wa mgomo watu wakiulizwa ile jina ya familia inakuja kwanza, sababu mimi nilikuwa entertainer kwa dorms, kwa DH nilikuwa na entertain. So mtu akiulizwa jina yenyewe inakuja ya kwanza, Gen Gichoya, Gichoya, sababu Gichoya alikuwa anajulikana juu ya I was everywhere kwa entertainment, kwa michezo. So jina yangu ilikuwa inajulikana sana, lakini kuongea ukweli, hata ukiuliza headmaster wangu Getao, I was one of the best students in Baricho.
Hiyo itabaki siri ya wewe mwalimu bila shaka. Inaonekana muda jamani umetupa kisogo kidogo, lakini tunasema shukrani sana kwa kuweza kujumuika nasi.
Shukrani.
Sijui Lulu kama kuna lingine la kuongezea.
Wajua kuna jumbe zingine hapa zinanishangaza, lakini nasema shukran sana Bwana Njoro, manake kuna wengine wanasema kumbe Njoro ni mhandi. Sasa sijui mhandi.
Wow.
Haya, pia ni vizuri pia kukujuza. Alafu wengine pia wanapendezwa sana na jinsi unavyoigiza katika Papa Shirandula. Kwamba mwingine anasema that's the most anasema the real artist I have seen ni Njoro Teddy akiwa Juja.
Nashukuru sana wasanii, nashukuru sana mafans wangu na nawahakikishia kwamba nda maintain hapo na
Kwa hivyo wengi wanakupa kongole.
Naam.
likely sana nitaenda juu kuhakikisha kwamba mnafurahia character ya Njoro. Keep up.
Sawa sawa.
Twende kazi.
Okay, sasa na mtazamaji, hadi kufikia hapo tunasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane tena siku ya Ijumaa ambapo tuna masala ya kanga, unajishindia kanga. Jumamosi tuna Bi Msafwari na Jumapili vile vile.
Tutakuwa na msanii. Hata mimi nasema shukrani sana, naitwa Kanze Dena, tunakutakia wiki njema.
Kumbuka ya kwamba tumeuganika hapa kuunganisha ndoa ya Shirandula Wilberforce Magneto Sparkle International na bibi mupya ambaye hatujui jina.
Yoyote, wacha nikuambie.
Umefanya nini wewe?
Tena uhoro.
Tigwira thina nyina nyambura.
Umekuja?
Nimekuja.
Unataka kiasi gani?
Sijui kama ni jagi ama ni nusu.
Pesa mbele.
Hapo ndio nilikuwa nataka kukwambia. Sina ndio kuna pesa yangu.
Matumizi iko kitu umepewa, kunywa kitu, mtu akunywe mpaka mahali mifereji itafungwa.
Ndio inawekewa. Ongoria.
Atu unasema nimekani? Nimesikia ni kama ati umesema nataka kusimama. Najua no retreat no surrender. Kutajua leo kuna wanaume wa Nyina Village. No retreat no surrender. Nyina Village nasema fungua hii mlango ama niingie nayo. Rabo 1, Rabo 2, fungua ama niingie na mlango. Enter the dragon.